Habari za wakati huu mwana SnS popote pale ulipo, karibu tena katika makala 360. Jina langu ni Frederick Bundala. Makala hii imetafsiriwa na Frank Lachman kutoka kwenye tovuti ya dmagazine.com na imeandikwa na mwandishi Will Maddox. Katika muda wa chini ya muongo mmoja, winga huyu mwenye umri wa miaka 21 ametoka katika kambi ya wakimbizi ya Tanzania na kusajiliwa katika majaribio ya mwanzo na kisha kushangiliwa na maelfu. Na ndo kwanza bado anaanza. Bernard Kamungo alikuwa amepanga kila kitu. Yeye na kaka yake mkubwa Imani walijua haswa ni jinsi gani angesherehekea bao lake la kwanza akiwa kwenye ligi ya MLS, Major League Soccer. Alikuwa anajua kitambo. Kwa hiyo ingawa lilikuwa ni shuti la kushtukiza kuweka mpira nyavuni katika mchezo wake wa pili tu akiwa amevalia jezi ya FC Dallas, winga huyo alikaa tayari alipoingia ndani dakika 72 ya mechi ya klabu hiyo Aprili 15 dhidi ya Real Salt Lake RSL. Matokeo yakiwa sare ya bao 1-1 katika dakika 88, Kamungo alipokea mpira nje ya upande wa kulia, akibadilisha uwanja na kumpeleka mshambuliaji mwenzake Jeda O'Brien. Aliwaacha walinzi wa RSL huku Kamungo akiingia kwenye eneo la hatari. Wakati beki wa kushoto Marco Farfan alipopenya safu ya ulinzi baada ya kupishana na O'Brien, Kamungo aliona fursa. Kamungo alijipenyeza kuelekea eneo la yadi 6 na kupata nafasi ya kutosha kati yake na beki wa timu pinzani, huku Farfan akipiga cross ya chini chini. Kwa mguu wa kushoto wenye nguvu aliupiga mpira uliompita kipa wa RSL, hivyo kutoa bao la ushindi. Ilikuwa ni wakati wake wa kufurahia. Wakati umati wa watu ukimshangilia, Kamungo anasema akili yake ilipotea. Alichoweza kufikiria kufanya ni kukimbilia kwenye kona na kumkumbatia Farfan, huku timu yake ikimsonga kwenye mechi hiyo ya kihistoria mbele ya umati wa watu katika uwanja wa Toyota. Kwake lilikuwa ni dau salama kwamba wachache wa mashabiki hao walijua yeye ni nani. Ni wachache zaidi waliojua kwamba miaka 6 iliyopita Kamungo alikuwa akiishi katika kibanda cha udongo katika kambi ya wakimbizi nchini Tanzania na wazazi wake na ndugu zake watano bila umeme wala mabomba. Au kwamba aliacha shule akiwa na umri wa miaka 11 ili kujaribu kusaidia familia yake kupata riziki. Walipotazama kichwa cha Kamungo chenye nywele zilizopauka kwa kupakwa rangi kikichungulia kwenye kundi la wachezaji wenzake, hawakumuona mtu ambaye hajawahi kucheza klabu ya soka ya vijana, ambaye uzoefu wake katika soka ulikuwa miaka michache katika shule ya upili ya Abilene kabla ya kusaini mkataba baada ya majaribio ya wazi ya kucheza soka lenye hadhi kubwa. Hawakujua walikuwa wanamuona kijana mwenye umri wa miaka 21 akiishi ndoto yake katika hali ngumu isiyowezekana. Hadithi hii yenyewe ni mara moja katika maisha, anasema Matt Denny, meneja mkuu wa klabu ya soka ya Kaskazini Texas, timu ya maendeleo ya FC Dallas. Alisema hii ni Hollywood, kuna sintofahamu nyingi. Kama Kamungo angeishia katika nchi nyingine kando ya Marekani, ikiwa badala yake angechagua kucheza mchezo mwingine Marekani, ikiwa asingeishia magharibi mwa Texas ambapo kituo cha kitaalamu cha karibu kilikuwa na majaribio ya kitaalamu kwa ajili ya maendeleo ya klabu. Kwa mara nyingine tena, vipi ikiwa Kamungo angezaliwa mahali pengine mbali na Nyarugusu, kambi ya wakimbizi magharibi mwa Tanzania? Hakukuwa na matumaini mengi ya kupatikana katika makazi hayo makubwa ya watu 150,000, kambi ambayo iliundwa mwaka 1996 wakati makumi ya maelfu ya wakimbizi walivuka mpaka kutoroka vita vya wenyewe kwa wenyewe katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wazazi wa Kamungo walikuwa wameishi kambini kwa miaka 6 kabla ya Kamungo kuzaliwa mwaka 2002. Alikulia kambini akiongea Kiswahili na familia yake na kujifunza Kifaransa katika shule ya wakimbizi, huku familia yake ikisubiri kwa hamu kuitwa kwa ajili ya makazi mapya. Hata katika umri mdogo, Kamungo alijua hali mbaya ya mazingira yake. Aliacha shule kwa siri alipokuwa na umri wa miaka 11 ili kupata pesa kwa kuuza nguo na kununulia familia chakula. Hakuwa na moyo wa kuwaambia wazazi wake kwamba alikuwa akienda mahali fulani kando na masomo kila asubuhi. Kutoroka kwake ilikuwa ni kwa sababu ya mpira wa miguu ambao Kamungo na marafiki zake walicheza kwa kutengeneza mipira kutoka kwa glovu za matibabu au kondom na kuifunga kwa nguo kuukuu. Siku zote alijua alikuwa mmoja wa wachezaji bora mahali hapo, licha ya kutocheza kwenye timu yenye mpangilio au kuwa na kocha wa kufundisha. Bado hakuwahi kuwa na ndoto ya kuwa mchezaji wa soka la kulipwa. Hakuwa na ndoto ya kitu chochote kwa kweli. Watu wanaoishi siku hadi siku katika kambi za wakimbizi hawana mpango wa kufikiria kuhusu mipango ya miaka 10. Ni ngumu kujiandaa kwa siku inayofuata au mlo unaofuata. Sikuwa na maono yoyote ya siku zijazo kwa sababu nilikuwa na wasiwasi kuhusu kesho, Kamungo anasema. Nilikuwa nikiendana na kuziishi nyakati hizo. Maisha yalibadilika akiwa na umri wa miaka 14 alipopata taarifa kuwa kamati ya kimataifa ya uokoaji, yani International Rescue Committee, ingeihamishia familia yake Marekani. Baada ya miongo miwili katika kambi ambapo chakula kilikuwa kigumu kupatikana, ambapo fursa zilikuwa chache, familia ilikuwa na matumaini. Ingawa alikuwa na maoni yasiyoeleweka ya jinsi maisha huko Marekani yangekuwaje kutokana na kuona kwenye sinema na vipindi vya runinga, hakuwa na matarajio yoyote isipokuwa kwamba alijua kungekuwa na chakula cha kutosha kwa kila mtu. Hilo lingemtosha. Kamungo amesahau baadhi ya maelezo kuhusu kuwasili kwake Marekani, kuanzia uwanja wa ndege ambao familia hiyo ilitua. Pengine ilikuwa ni DFW, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dallas Fort Worth. Lakini wanakumbuka jinsi alivyojisikia kufika katika mji wao mpya Abilene. Ghafla familia ikawa na kiyoyozi, mabomba ya ndani, vitu ambavyo hawajawahi kuishi navyo hapo awali, jokofu pia ambalo lilikuwa na vyakula visivyojulikana lakini vya kuliwa na vingi. Texas Magharibi ingefanya mambo kuwa mazuri. Lakini hakuzungumza Kiingereza hata kidogo, na ustadi wake wa lugha ya kawaida na tabia yake ya aibu ilifanya kuzoea maisha ya shule Marekani kuwa na kitu kigumu. Aliandikishwa darasa la 8 na kupata mafunzo katika darasa la ESL, yani English as a Second Language. Kulikuwa na siku nyingi alipokuwa hajui kinachoendelea. Alikaa nyuma darasa bila kusema neno. Hilo lilimsumbua sana. Baadhi ya hali halisi za maisha huko Marekani zilikuwa nzuri sana kuwa kweli. Shule ilikuwa nzuri sana, anasema, na kuweza kupata chakula katikati ya siku tukiwa shuleni lilikuwa jambo kubwa kwangu. Wakati alipokuwa akipata shida kuwasiliana darasani, aliweza kupata lugha ya maelewano alipokuwa na wenzake kwenye uwanja wa soka. Alijiunga na timu ya shule ya upili wakati wa muhula wake wa kwanza huko Texas, akijijengea sifa ya kutosha kiasi kwamba mkufunzi wa shule ya upili ya Abilene, Kyle Rees, alifurahia kuwasili na uwepo wa Kamungo kwenye kikosi. Rees hakukatishwa tamaa. Kamungo alitawala akiwa mwanafunzi wa shule ya upili, akifunga mabao mengi kila mchezo na kamwe hakushindwa kushinda mechi za ndani ya kikosi bila kujali ni nani aliyepangwa pamoja naye. Mwaka 2020, msimu wa vijana ulikatizwa na COVID-19. Msimu uliporudi, Rees aliona mabadiliko katika fiziki ya mchezaji wake na mtazamo wake pia. Kamungo alikuwa na nguvu zaidi, stadi ya hali ya juu na mwenye dhamira ya juu. Tulijua mvulana huyu alikuwa tofauti kabisa, anasema Rees, ambaye mkononi alikuwa na tiketi za mechi za msimu wa FC Dallas na alikuwa nyuma ya benchi usiku ambao Kamungo alifunga bao la ushindi. Alikuwa zaidi ya kiwango cha kila mtu na hakuna mtu angeweza kumzuia. Lakini Mji wa Abilene si mdau wa soka, na bila pesa yoyote ya kusafiri kwenda kwa timu ya klabu, wazazi wake walifanya kazi katika kiwanda cha kuki na kutengeneza chini ya $10 kwa saa. Fursa za Kamungo zaidi ya kuhitimu shule zilionekana kuwa finyu. Hakuwahi kuwavutia skauti wengi wa chuo au wataalamu nje ya shule chache za mitaa. Labda hiyo ingemzuia miaka kadhaa, lakini ladha mafanikio aliyopata akiwa na shule yake ya upili pamoja na kucheza katika timu ya wahamiaji wa Kiafrika ya ligi ya wanaume ya eneo hilo ilikuwa imempa Kamungo imani. Ukiachana na yote, hii ilikuwa ni Amerika ambapo ndoto hutimia. Mbali na umeme na mabomba ya ndani, amani na ustawi wa Marekani ulimruhusu kuendeleza kitu ambacho hakuwahi kujiruhusu kuwa nacho Tanzania, malengo ya muda mrefu. Alitaka kuwa mchezaji wa soka la kulipwa. Vijana wengi nyota wa soka wana familia zinazowaunga mkono, na Kamungo hajatengwa na hilo pia. Zaidi ya mtu yeyote, hiyo ilimaanisha kakake mkubwa. Katika maisha ya Bernard, Imani Kamungo amekuwa msaidizi wake, mlinzi wake, bingwa wake. Na Imani hakuamini kwamba eti kazi ya Bernard iliishia katika shule ya upili. Kwa hivyo, mwezi Januari mwaka 2021, Imani alimsaidia mdogo wake kupanga njia bora zaidi. Huenda kusiwe na ufadhili wa masomo wa chuo kikuu, lakini kulikuwa na majaribio ya kitaaluma ya wazi ya soka ikiwa wangeweza kukusanya pesa pamoja. Hivyo ndivyo walivyotua kwenye klabu ya FC Dallas. Ilihitaji ada ya kiingilio ya $90 pekee, huku timu nyingine zikitoza kama $500 hivi. Kamungo alipojitokeza kwa ajili ya siku hiyo kuu, aliingiwa na woga. Yote yalionekana kuwa mazito sana, yaliyopangwa sana. Lakini mara tu mchezo ulipoanza na mpira kuanza kusonga, mambo yalikuwa rahisi. Aligundua kuwa mashindano hayakuwa chochote ambacho asingeweza kushughulika nacho. Kwa mara nyingine tena, alikuwa bora kuliko wachezaji wengi uwanjani. Alifunga mabao kadhaa na kutoa pasi chache za mabao. Makocha walianza kumvuta pembeni na kutaka kumfahamu. Siku iliyofuata, timu ya pili ya FC Dallas, North Texas Soccer Club, ilipiga simu. Kamungo alialikwa kwenye mafunzo ya maandalizi ya msimu mpya. Kulikuwa na tatizo moja tu. Alikuwa bado katikati ya muhula wa shule na msimu wa soka ulikuwa umeanza. Ikiwa mazoezi yangeenda vizuri, angejiunga na kikosi ambacho kingemaanisha kuacha shule na kukosa muhula wake wa elimu ya juu na kutohitimu darasa lake la shule ya upili. Lakini kwa Kamungo hakukuwa na uamuzi wa kufanya. Alivunja ukimya na kutoa taarifa kwa Riz na timu yake ya shule ya upili, akaelekea Frisco na hakutazama nyuma. Kwa njia fulani, hili lilikuwa jambo kubwa. Kamungo hakuwahi kuishi mbali na familia yake. Alikuwa na woga kuhusu mafunzo na wachezaji wataalamu huko Frisco. Hiyo haikumzuia kuvutia vya kutosha kupata kandarasi yake ya kwanza ya kulipwa na klabu ya soka ya kaskazini ya Texas mara tu msimu wa mapema ulipokamilika. Ilikuwa ni motisha kama vile uthibitisho. Kamungo aligundua alihitaji kuinua kiwango chake, haswa kwa utimamu wake, mbinu na kasi ya uchezaji. Nilikuwa nikitulia tu katika timu ya shule yangu ya upili na ningebakia mbele tu kwa kutafuta mpira, anasema. Mafunzo huko Frisco yalikuwa ya kukimbia sana na hayakuwa ya kufurahisha mwanzoni, lakini nilijua kile kilichonipeleka hapo na nikaweka kila juhudi zangu katika kazi hiyo, anasema. Kazi hiyo ilizaa matunda. Kazi zaidi ya misimu miwili akiwa na NTSC, yani North Texas Soccer Club, alifunga mabao 22 katika michezo 52 akiwa njiani kuwa mfungaji bora wa muda wote wa klabu hiyo. Alifanya mazoezi mara kwa mara na kikosi cha kwanza na mara kwa mara alisafiri na FC Dallas akacheza mechi yake ya kwanza kwenye ligi ya MLS huko San Jose mwaka jana. Ilikuwa ya kustaajabisha, lakini ilijenga ujasiri wangu, anasema. Niliweza kuunganisha pasi, chenga na nikagundua kila kitu kinawezekana. Naweza kucheza ligi hii. Ofisi kuu ya FC Dallas ilihisi vivyo hivyo na kumpa Kamungo kandarasi ya miaka 4 mwezi Agosti. Hiyo ni kulingana na Denny, meneja mkuu wa NTSC. Ilimfanya Kamungo kuwa mchezaji wa kwanza kutoka kwa majaribio ya wazi hadi FC Dallas. Kufikia sasa amecheza takriban mechi 10.
Na mechi kubwa zaidi ikiwa ni ile ya Jumapili ya Agosti 6 dhidi ya Inter Miami, timu anayochezea Lionel Messi. Kwenye mchezo huo Kamungo alifunga bao moja kati ya manne. Hata hivyo, Inter Miami ikaibuka na ushindi kwa penalti 5-3 zilizowekwa baada ya timu hizo kutoka sare ya mabao 4-4. Kamungo akaweka historia kuwa mchezaji kutoka Tanzania aliyefunga bao dhidi ya Lionel Messi. Mwezi Juni, timu ya taifa ya Tanzania ilimwalika kwenye kambi yake ya kimataifa kabla ya mechi zake wakati ya dirisha la kimataifa. Sio mbaya kwa mchezaji ambaye alilenga kufunga mabao dhidi ya Abilene Cougars zaidi ya miaka miwili iliyopita. Ameendelea sana tangu nilipomuona kwa mara ya kwanza, anasema kocha mkuu wa FC Dallas Nico Estevez. Anapata imani katika klabu na kila mtu anampenda na jinsi alivyo kama mtu. Yeye ni mfano mzuri wa kuonesha kwamba ukifanya kazi kwa bidii unaweza kufikia kiwango cha juu cha kitaalamu. Ingawa Kamungo hakuwahi kupanga kuwa mchezaji wa soka la kulipwa alipokuwa akikimbia katika kambi ya wakimbizi wa Kiafrika, sasa anaweza kuweka malengo ya muda mrefu na ana muda kukua ndani ya malengo yake. Akiwa uwanjani, anaona awamu inayofuata ya ukuaji huo kama kuingia na kujiimarisha katika kikosi cha kwanza. Kasi yake na uwezo wake wa kutengeneza nafasi zinahitajika huko Frisco, kwani FC Dallas iko katika nafasi ya 21 kati ya timu 29 za ligi ya MLS kwa kufunga hadi sasa mwaka huu. Mbali na hilo, alipata wakati wa kupata diploma yake ya shule ya upili akitimiza ahadi aliyomwahidi Deni baada ya kutia saini. Pia akawa raia wa Marekani, mchakato uliosaidiwa kutokana na kusoma pamoja na Deni, mzaliwa wa Uingereza, ambaye pia alipata uraia wake ndani ya miaka kadhaa iliyopita. Licha ya kuitwa kimataifa na kupachika bao la ushindi, Kamungo anasisitiza kuwa bado anasalia kuishi kama alivyokuwa akiishi Tanzania, lakini sasa kwa sababu ya furaha zaidi. Ninafurahia nilipo sasa hivi, anasema. Ametoka kupiga teke mpira uliotengenezwa kwa kondom alipokuwa nchini Tanzania hadi kwenye uwanja wa soka wa shule ya upili huko West Texas, hadi kusikia makumi ya maelfu wakimshangilia katika mojawapo ya ligi kubwa zaidi duniani. Yote hayo katika muda wa miaka 7. Kubwa zaidi akicheza mechi moja na Lionel Messi, moja kati ya wachezaji bora kabisa kuwahi kutokea duniani. Ingesikika kama hadithi ikiwa kama hayo yote hayakupatikana kwa bidii. Uite huu kama mwanzo wa Hollywood. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.